Zawadi ambaye si mwingine bali ni Farouk Shikalo wa Yanga Sports Club.
Moja kati ya makocha bora Tanzania. Naona wengi wanafika.
Na mwalimu, mchezo umekwisha na unazungumziaje matokeo? Mmepoteza leo.
Kwanza ni mshukuru Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama. Tumepoteza fainali katika sehemu ya matuta, nafikiri ndio sehemu ya game. Unapokutana fainali lazima mmoja aweze kushinda na mwingine aweze kunani. Kwa hiyo tumekubali matokeo na tumeweza kusema kwamba sawa, Yanga kawa bingwa na sisi tumekubali matokeo.
Simba imekuwa na rekodi ya kushinda mechi nyingi kwa idadi kubwa magoli. Leo tunaona mchezo kumalizika bila kufungana. Pengine kama mwalimu umeona nini mapungufu katika safu yako ya ushambuliaji?
Nafikiri mechi za mfululizo kidogo zimeweza kuchosha wachezaji wangu. Ukiangalia mchezaji kama Miraji toka mwanzoni analalamika mazoezi kukimbia hawezi, mchezaji kama Dilunga naye vile vile. Kwa hiyo nafikiri game za kila siku kila siku kidogo na fatiki ziliingia kwa wachezaji wangu, kwa hiyo nilikosa spidi kidogo mbele, lakini yote kwa yote ndio mchezo, tumekubali matokeo.
Kuelekea mchezo huu mapema kabisa ulizungumza kwamba mchezo wa dabi hautabiriki, licha kwamba mpinzani wako aliwapa ubora timu yako, lakini nini tulikiona toka mapema?
Dabi ndio inavyokuwa, finali siku zote dabi, na hasa kwenye finali huwezi kusema kwamba mimi nitachukua. Mimi nafikiri dakika 90 ndio zinaamua. Leo dakika 90 bila bila tumeenda kwenye matuta, wenzetu wamekuwa ni mabingwa, tunawapongeza kwa kuwa mabingwa katika game ya leo.
Michuano imemalizika hii leo. Vipi unaweza kutathmini yote kuanzia day one kufika hapa mpaka leo imemalizika?
Nafikiri imekuwa michuano mizuri, sijategemea kwa kweli kwa jinsi ambavyo ilivyokuwepo, lakini imekuwa ni mizuri, imefana toka mwanzo, timu zimeonyesha upinzani na mpaka mwishoni finali imekuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi naweza kusema niwapongeze walioandaa mashindano haya, kwa kweli ameweza kufana na ameweza kuleta burudani Zanzibar.
Wako mashabiki ambao walitegemea kumuona Morrison akicheza, lakini mechi nyingi umekuwa unamwamsha, anafanya mazoezi haingii. Tatizo lake kubwa lipi?
Morrison ni mchezaji ambaye katoka kuumwa na hajafanya mazoezi muda mrefu. Tumekuja naye tukimtoa akiwa yuko nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunamhofia, unaweza kumuingiza mechi zenyewe ziko spidi zina nguvu, badala ya kumjenga na ukamuumiza zaidi. Ni mtu ambaye hajafanya mazoezi kabisa na karibuni mwezi mzima ujue. Kwa hiyo ni riski kwanza kumtumia kwenye mashindano kama haya wakati tuna mechi zingine zinazokuja mbele.
Ni kocha Suleiman Matola huyo.